Kwa mfano nifasi yako wewe ni siku 4. Tafadhali mpenzi mwanamke, kama waniona wanisikia maneno ninayozungumza hivi sasa, nenda ukajitwahirishe baada ya nifasi yako ya siku 4 ama ya siku 5, na uanze kufanya ibada, sio saumu peke yake, na swala yako na Qur'ani yako na kila kitu chako. Hakuna kungojea mpaka 40. Kwa mfano imefunga halafu ikaja tena, basi hapo waweza kuendelea. Maanake ina tabia ya utiriri nifasi, yaweza kukatika siku 2, 3, ya 4, ya 5 ukaiona tena, ya 6, ya 7, 8, 9, 10 hakuna kitu, 11, 12 ukaiona. Basi ikiwa nifasi yako ni ya namna hiyo, basi wewe usifunge, maanake itakuwa zile ambazo ulizofunga pia zimekuwa nullified, hazikuswihi. Kwa hivyo usiseme lakini nilifunga siku 4, kwa hivyo na hizi siku 2 leo imekuja tena nifasi. Hakuna nifasi ya mara mbili. Kwa hivyo ikiwa waiona nifasi yako ya utiriri, kaa hizo siku 20, kama ni 10 ama ni 60, hata 60 kaa. Lakini tusijidanganye. Kuna baadhi ya wanawake hujidanganya wakafunga siku 2 3 na ilhali wamezaa kama wiki iliyopita. Kwa hivyo ikiwa wewe nifasi yako, na ikiwa wewe una uzoefu wa kuzaa, ushazaa mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na wajua nifasi yako wewe mashallah, yenda vizuri siku 8, siku 12, basi utajiona mwenyewe haswa na uchafu mweupe watoka mweupe, hiyo nifasi ishakwisha. Jitwahirishe mama, ufunge ikiwa una maziwa ya kutosha, haito manake mtesa mtoto, chakula kitakuwako cha kutosha cha mtoto. Funga mama, kula daku saa 10, kunwa shurba, kunwa maji, kunwa maziwa, kula chakula ili mtana mzima upate chakula kizuri cha mtoto wako. La umeona kuna uthakili, mtoto atakosa chakula, basi utakula. Lakini ikiwa umemaliza nifasi kwa siku chache na umeingiliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga mama, mwanzo unapata ajira ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utoweka madeni ya Mwenyezi Mungu, manake na mpaka hivi sasa kuna watu hawajalipa ya mwaka jana Ramadhani. Kwa hivyo hii ndio nifasi. Wajitwahirisha kabla hujalala, lakini haijaingia alfajiri. Jitwahirishe asubuhi ukiamka, ushatia nia yako. Nia ni lazima ulale nayo. An-niyatu qasdu shay'in, nia ni kukusudia lile jambo. Ulale na nia yako ya kufunga, oga, jitwahirishe josho la wilada, nifasi, halafu uanze kufunga.